Unapofika visiwa hivi vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu, hutakubali kuondoka hapa bila kutembea soko maarufu la vyakula vya baharini na nchi kavu linalofahamika kama soko la bustani ya Forodhani.
Tuna papa, tuna nguru, tuna jodari. Hii hapa ni bata, tumetia spice tanduri masala, lakini haiwashi.
Naam, utamu wa bustani ya Forodhani ni mapochopocho yaliyokolea viungo vya visiwani. Soko hili limejaaliwa wachuuzi wengi na wengi wao ni vijana. Nakutana na kijana huyo wa Kizanzibari, yeye anauza biashara ya Zanzibar Pizza. Alifika sokoni hapa mwaka 1993. Amebobea na upishi wa pizza au maarufu Zanzibar Pizza. Anatueleza kuhusu soko hili maarufu la wageni na wenyeji.
Soko hili limeanza tangu 1930 na soko hili ilikuwa ni watu wanakuja kupumzika tangu zamani, ilikuwa wanakunywa kahawa na vitu vingine, lakini soko hili limeanzishwa mambo ya vyakula 85 ndio imeanza mambo ya vyakula, mishkaki, chipsi, pizza. Nayo pizza nayo imeanza mwaka 85 pizza. Pizza imeanzishwa Forodhani, ndani ya Forodhani mwaka 85 mpaka leo. Na Zanzibar Pizza tangu hapo awali walikuwa wanakula wazawa na wageni. Wageni wanapenda sana na wazaliwa wanapenda sana Zanzibar Pizza.
Sio pizza pekee bali hata nyama za kuchoma aina ya shawarma kutoka bara la Asia. Vijana hutumia fursa ya kibiashara kwa wageni wanaotembelea sokoni hapa. Sharti la soko lazima uwe mbunifu ili uweze kupata wateja, maana kama uonavyo wafanyabiashara ni wengi sana. Kila hatua kuna nyama choma, ushindani ni mkali sana. Nikataka kufahamu mbinu gani hutumika kuvutia wateja, nikamuuliza mmoja wao, na hii ndiyo siri ya kufanikiwa biashara sokoni hapa.
Ukiangalia hapa kuna sauce ninazo peke yangu Forodhani nzima, sio sosi moja, ila nina sosi karibia nne pale. Kuna tahina sauce, kuna mayonnaise, kuna baobab sauce ambayo hamna mtu anaweza kutengeneza, kuna pilipili. Sawa, ni vitu ambavyo mimi mwenyewe navitengeneza, sinunui kwa mtu wala sifanyi chochote, natengeneza mimi mwenyewe, na ni vitu special ambavyo mtu akila lazima vimvutie na mara pili aje tena.
Zanzibar ni visiwa, wenyeji wa visiwa hivi hupendelea kutembea sokoni hapa nyakati za jioni, kuangaza machweo ya jua na kuogelea pembezoni mwa fukwe za bahari. Umuhimu wa soko hili la Forodhani ni mkubwa zaidi, lakini soko hili hufunguliwa nyakati za jioni pekee. Nataka kufahamu kwa nini soko hili hufunguliwa nyakati za usiku.
Soko letu hapa tumelijenga tokea awali kwamba liwe soko la usiku, night market. Ya kwa hata wageni wanapenda sana kuja hapo usiku na kuenjoy. Si unajua usiku na kwa hakuna tena safari nyingi sana.
Naam, hayo ndiyo mambo ya soko la bustani ya Forodhani iliyopo visiwa vya Zanzibar, soko ambalo halikauki watembezi. Licha ya fursa za kibiashara, soko hili limeajiri vijana wengi. Soko hili pia huvutia watalii kutoka mataifa mbalimbali kununua mapochopocho yaliyoungwa na viungo vya asilia vya Zanzibar na kuipatia nchi pato la kigeni.